Akaminko, Yaya Zaid pamoja huko chini, lakini bado anamiliki mpira ule, na mwamuzi anasema sasa ni free kick, wafaidike nayo Azam FC. Atapiga moja kwa moja au anapigaje? Maana naona akachukua hatua za kutosha tu hivi kama mpima viwanja. Sidibe, what a free kick inaonekana hapo kwenye uwanja wa Azam Complex. Nilijiuliza anapiga moja kwa moja ama la, kumbe aliona Beno Kakolanya alivyokaa, inatoka fataki la maana hii. Kwa msimu huu kwa Azam FC ni goli la 8 wanafunga kwenye ligi. Mchezo huu ni watatu kwao. Sidibe kabla mchezo huu alikuwa tayari ana assist 2, ameona kutoa assist peke yake haitoshi, wacha sasa afunge kwa gula kushoto, wanaita orthodox wenyewe, kunjuka shuti la maana kweli kweli. Utamtia lawama Beno Kakolanya, shuti lilikuwa zito. Chuku Morris, Duke Abuya kionana vyema sasa, Marouf Tchakei, Sehemu usiyotazamia pengine kama atapiga, sehemu ambayo utegemei wala utarajii, shuti la mauaji lile. Hakuna ambaye alitarajia hilo lingetokea, hakuna aliyetarajia wala kufikiri. Kutu finitu leo zinaonekana mashuti makali kweli kweli. Marouf Tchakei anayesawazishia Singida Big Stars. Sidibe ananyanyua ndani kule, ondosha mpira ule, bado Bajana anaurejesha ndani ya Moa, ameuwahi ndani, meguzwa chini kule, kina kaa uzuri Kagoma Yusuf, bado Sidibe tena, Sidibe anatumbukiza nzuri ndani kule, kosa muunganishaji. Maiwai Sila, Sila anaweka ndani kwa Bangala, anaichopu kuelekea ndani, Bangala aitoa nje huku, nafasi ile, la haula, bado Mbombo tena, gonga kichwa kile, anaweka ndani ya nyavu. Jioni taratibu kama natoa kibanzi hivi kwenye jicho la mtoto, pole pole. Sijui alikuwa anasubiri nini muda wote, pengine alikuwa ananitegea tu. Nani mtangazaji Kabombe? Basi acha nifunge goli la jioni na mimi nipate ile jioni. Kaipata yeye na mimi nimeipata. 2-1. 2-1. Usiku kabisa. Gabu akishangilia kama kafunga yeye. Ndio furaha ilivyo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.